Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa dhahiru hadha al-lafdhi yadullu ala anna fi bai'i ayyi fardin min hadhihi al-ajnas bighayrihi minha ma'a adami at-taqabud fi al-majlis bayna al-aqidaini riba an-nasa'i hatta bayna an-nuqudi wal-aqwat. Fala yajuzu mathalan bay'u at-tamri bil-fiddati illa yadan biyadi, illa anna dhalika makhsusun bighayrihi min an-nusus. Wa kadhalika idha nadharna ila illati tahrimi ar-riba fi an-nuqudi wal-aqwat najidu al-farqa bainahuma fi al-illa. Fa inna bimuraja'ati aqwali ulama'i al-madhahib al-arba'a wajadna ma'a ikhtilafihim fi illati at-tahrimi fi riba an-nasa'i anna al-illata fi tahrimi riba an-nasa'i fi al-mat'umat ghayru al-illati fi tahrimiha fi an-nuqud, lianna aqwalahum taduru baina kauni al-illati fi an-nuqud al-wazna wa ittihad as-sinfi aw ath-thamaniya, wa fil ma'kulat baina kauni al-illati at-tu'ma aw at-tu'ma wal-iddikhara, fayadhharu anna illata at-tahrimi fihima ghayru wahida, fayajuzu shira'u ayyi jinsin min al-at'imati bidh-dhahabi aw al-fiddati mu'ajjalan fil 'iwadaini aw fi ahadihima. Amma ahadu an-naqdaini bi akhara au ayyu jinsin min at-ta'ami bi akhara fala yajuzu illa yadan biyadi. Na dhahiri ya tamko hili inafahamisha juu ya kwamba katika kuuza kimoja chochote katika jinsi hizi kwa kingine katika hizo jinsi, pamoja na kukosekana kukabidhiana katika majlisi ya akidi kati ya wenye kufungiana akidi wawili, ni riba ya kuchelewesha. Hata kati ya pesa na dhahabu na vyakula hakujuzu kwa mfano kuuza tende kwa pesa, ila hali ya kwa mkono kwa mkono, ila ni kwamba hilo ni lenye kuhusishwa kwa isiyokuwa hiyo katika nasi. Na vile vile tutakapotizama sababu ya kuharamishwa riba katika pesa na dhahabu na vyakula, tunakuta tofauti kati yao katika sababu. Hakika sisi kwa kurejea kauli za wanazuoni wa madhehebi manne, tunakuta pamoja na kukhtalifiana kwao katika sababu ya kuharamishwa katika riba ya kuchelewesha, kwamba sababu katika kuharamishwa riba ya kuchelewesha katika vyakula haikuwa ni sababu katika kuharamishwa kwake katika pesa na dhahabu, kwa kwamba kauli zao zinazunguka kati ya kwa sababu katika pesa na dhahabu ni kupimwa na kwa moja mbea au uthamani, na katika vyakula zinazunguka kauli zao kati ya kwa sababu ni uchakula au uchakula na kuwekwa akiba. Inadhihiri kwamba sababu ya kuharamishwa ndani yao si moja. Kuna juzu kununua jinsi yoyote katika vyakula kwa dhahabu au pesa, hali ya kuwekewa muda katika badali mbili au katika moja yao, ama moja ya nakidi mbili kwa nyingine, au jinsi yoyote katika chakula kwa nyingine, hakujuzu ila hali ya kuwa mkono kwa mkono. Hal yahsulu riba fi tahwili umlati baladin ila umlati baladin akhara?
Watu mnaozungumza mnaharibu, kuna watu wanachukua kule.
Min almalumi anna as'ara umlati albiladi mukhtalifa, fala yastawi si'ru ad-dolari al-amriki wa yuru wa yuru wa junaihi al-injilizi wala hunna wa shilni Tanzania, fayajuzu sarfu ayi wahidatin min hadhihi al-umlat bi ukhra ghayra mutasawiyatayn fil kammi liikhtilafihima fil qima, falaysa fiha riba al-fadli illa annahu yajibu taslimu kulli wahidin min al-aqidaini umlatahu qabla at-tafarruqi Min ghairi an yabqa minha shay'un inda sahibi wa illa kana riba an-nasa'i al-muharrama lianna hadhihi al-umlati taqumu maqama adh-dhahabi wal-fiddati fi kauniha thamana al-ashyai. Je, inapatikana riba katika kuchenchi pesa za mji kwa pesa za mji mwingine? Ni katika jambo lenye kujulikana kwamba thamani za pesa za miji ni zenye kutofautiana. Hailingani sawa thamani ya dola za Kimarekani na euro na euro na junaihi ya Kiingereza wala hizo na shilingi ya Tanzania. Na euro na junaihi na euro na paundi ya Kiingereza wala hizo na shilingi ya Tanzania. Kuna juzu kuchenchi moja yoyote katika pesa hizi kwa nyingine, hali ya kuwa si zenye kulingana sawa katika idadi, kwa kutofautiana kwao katika thamani. Hapana ndani yake riba ya ziada, ila ni kwamba mambo yalivyo, kuna pasa kukabidhi kila mmoja katika wenye kufungiana akili wawili pesa zake kabla ya kuachana, pasi na kubaki katika zile pesa kitu chochote mbele za mwenzake. Na kama si hivyo, itapatikana riba ya kuchelewesha yenye kuharamishwa, kwa kwamba pesa hizi zinasimama mahali pa dhahabu na pesa katika kuwako ni thamani ya vitu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.